Kama mwili ni wa kwako, wewe mmiliki ni nani? Tukiwa tunaendelea na vipindi vyetu vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Mmiliki ni Nani, basi nipo na Madam Jetruda hapa katika vipindi vya Amka Shujaa.
Nakushukuru sana, umenisaidia, nilikuwa nateseka.
Ni vipindi ambavyo tunakuletea kwa sasa. Be prepared, be prepared.
Shalom. Tunauhitaji uwepo wa Mungu katika maisha yetu kwa sababu peke yetu hatuwezi. Ninakukaribisha wakati huu katika vipindi hivi vya Amka Shujaa. Karibu sana. Vipindi hivi vitaambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uweze kuwa imara katika maisha yako. Hebu nisikilize kidogo. Huenda wewe haujawahi kujitambua na kujijua kama wewe ni shujaa, lakini leo hii ninakuambia kwamba wewe ni shujaa. Karibu sana, ninakukaribisha katika kipindi hiki. Ni maalum kabisa kwa ajili yako uweze kujifunza kuhusiana na maisha yako kwa ujumla. Pia nipo na Mwalimu Lupimo katika vipindi vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Mmiliki ni Nani. Vipindi hivi vitaambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uweze kujigundua katika ulimwengu huu wa sasa na mwisho wa siku uweze kufika mbali sana. Tumekuwa na vipindi vya mara kwa mara ambavyo vilikuwa vikiendelea kurushwa katika channel hii, na sasa ni wakati mwingine maalum kabisa ambao umeandaliwa kwa ajili yako. Usipange kukosa. Ninakukaribisha, mkaribishe na jirani yako ili na yeye aweze kujifunza. Karibu sana. Lakini pia bila kukusahau kwa wewe mgeni, kama hii ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi, ninakukaribisha kabisa kwa heshima na tahadhima. Mungu azidi kukubariki. Bonyeza subscribe ili mafundisho kufikia kwa urahisi kabisa. Karibu kwa likes zako, lakini pia karibu kwa comment. Health life to you. Kwenye maisha watu wengi sana huwa wanapitia shida mbalimbali kuhusiana na mambo ya ukoo. Mti wa ukoo unatesa watu wengi sana. Unashangaa kwenu, pengine kwenye huo ukoo wenu hakuna mtu ambaye amesoma, au watu hawaolewi, watu hawaoi, watu hawazai, umaskini, hakuna mtu ambaye anashika hela kubwa, pengine kunakuwa na limitation ya pesa, ya kushika pesa, au mnakuwa mnasumbuliwa na mapepo, majinamizi, majini mahaba na mambo mengine mengi ya kiroho. Unakuwa unaota ndoto mbaya. Tambua kwamba kwenye ukoo kuna shida, kuna mambo ya mizimu. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kutambua kwamba muombe Mungu sana. Mambo ya ukoo ni mambo ambayo unahitaji kumuomba sana Mungu ili akusaidie. Sio rahisi sana kama unavyoona kwamba ni rahisi. Sio rahisi sana kutoka. Kwa hiyo unamhitaji Mungu sana ili akusaidie.
Kwa kupitia changamoto hizi za ukoo, basi ni vizuri uweze kutambua aina za mti wa ukoo ili uweze kujiombea wewe mwenyewe binafsi, na mwisho wa siku akufungulie Mungu milango ya baraka katika maisha yako. Ni vizuri sana uweze kutambua kwamba usiposimama kumwomba Mungu, maisha yako wewe yatakuwa ni ya kutangatanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu mizimu nayo inakuwa inakufuata, kwa sababu wewe ni mtu ambaye umezaliwa kwenye ukoo. Kwa hiyo tayari ulishakabidhishwa kwenye mizimu, tayari ulishaungamanishwa kwenye mizimu. Kwa hiyo ni vizuri uweze kutambua aina za mti wa ukoo. Aina ya kwanza ni aina ya mti wa ukoo ambao unaitwa mti wa mema na mabaya. Ukienda kusoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 7, hapo unakuwa unaona sasa watu wengi sana kwenye huo ukoo, unashangaa unaota unapaa, unaota unakimbizwa, unaota ndoto mbaya mbaya ambazo zinakuwa zinakufanya wewe usiweze kuwa na amani. Unaota majoka majoka kwenye ndoto, utakuwa unawaza kabisa kwenye maisha yako, unawaza kusema kwamba kwa nini nakuwa naota namna hii. Sasa ngoja nikwambie, shida ipo kwenye ukoo. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kuchukua hatua baada ya kusikiliza mafundisho haya. Ni vizuri sana uchukue hatua. Mambo haya yanawatesa watu wengi sana, na mwisho wa siku unashangaa haufiki pale ambapo unatamani kufika. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vikwazo vya kiukoo. Pia ukienda kusoma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 9. Lakini pia aina nyingine ya mti wa ukoo ni aina ya mti wa ukoo uliooza. Sasa katika aina hii sasa Unakuwa unaona vifo ambavyo vilikuwa vinakuwa vinafanana, vya majira ambayo yanakuwa yanafanana. Kwa mfano, labda pengine watu wanakuwa wanakufa ghafla, au pengine watu wanakuwa wanakufa kwa ugonjwa fulani, au pengine wanakuwa wanakufa kwa muda fulani au kwa mwezi fulani. Na mkianza kuchunguza basi unasema yule ndugu fulani alifariki mwezi fulani, lakini pia ndugu yule alifariki mwezi huo huo, lakini pia ndugu fulani alifariki mwezi huo huo. Basi tambua kwamba kuna vitu ambavyo havipo vizuri kwenye ulimwengu wa roho, na ukienda kuchunguza kwenye ukoo basi tambua kwamba kuna shida. Huo ni mti wa ukoo. Ni vizuri uweze kuvunjwa, na nani atakayovunja ni wewe, kwa kupitia maombi, ukimshirikisha Mungu na Mungu atakusaidia. Usipokaa sawa na wewe utajikuta unapita humo humo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo mizimu tayari wewe inakutambua na inakujua, umekabidhishwa huko. Lakini aina nyingine ya mti wa ukoo ni mti mchungu, ni mti mchungu. Basi katika kipindi hiki sasa, kwenye aina hii ya mti mchungu, hapo sasa unakuwa unaona familia ambazo zinakuwa hazipatani, watu wanakuwa hawaelewani, ndugu kwa ndugu wanakuwa wanagombana. Kwa hiyo kunakuwa hakuna maelewano. Mfano, ukienda hata kwenye Biblia unaona jinsi ambavyo Yusufu alivyokuwa anaishi na ndugu zake. Kumbuka kwamba ni ndugu kabisa, ni familia, lakini walikuwa hawampendi Yusufu kiasi cha kumfanya atoe uhai wake, kiasi cha kumfanya apotee afe kabisa. Kwa hiyo ni vizuri baada ya kuona kwamba kuna shida na changamoto sana kwenye ukoo, kwenye familia, tambua kwamba kuna shida. Kwa hiyo kwenye aina hizi za mti wa ukoo zitakusaidia wewe kuweza kujua ukoo wako wewe ni wa aina ipi, ni wa aina ipi, alafu ufanye nini ili basi Mungu akuonekanie. Lakini jambo lingine, aina nyingine ya mti wa ukoo ni mti wa miiba. Ni mti wa miiba. Basi katika aina hii basi unakuwa unaona kuna hali fulani ya kuchukiwa, unakuwa unachukiwa na watu, lakini pia unakuwa unakosa kibali mbele za watu, unakuwa unaishi maisha ya kutangatanga, unakuwa haueleweki na watu. Sasa mambo haya ni vizuri sana uweze kuyachunguza kutoka kwenye ukoo. Chunguza mbali zaidi, yachunguze mbali zaidi ili Mungu akusaidie kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri sana kupitia aina hizi za ukoo basi zitakusaidia kuweza kujijua wewe ukoo wako ni wa aina gani ili uweze kuingia kwenye maombi. Lakini aina nyingine ya mti wa ukoo ni mti uliokauka na mizizi. Sasa unakuwa unaona maisha ambayo watu wanaoishi katika aina hii ya mti wa ukoo ambao ni mti uliokauka na mizizi, maisha ya watu hawa yanakuwa ni ya mateso, wanakuwa hawafanikiwi. Kama basi ni mwanamke anakuwa hazai, kama ni mwanaume anakuwa haoi, mwanamke anakuwa haolewi, maisha yanakuwa magumu, maisha yanakuwa ni ya shida, uchumi, afya, na mambo mengine ambayo kwa kila mtu ambaye kwenye ulimwengu huu anakuwa amepanga ili kuweza kufanikiwa anakuwa hafanikiwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vizuizi kwenye ukoo. Mti wa ukoo ni vizuri sana uweze kupingana nao kwa njia ya maombi. Muombe Mungu pekee ndiye atakusaidia. Ninakuamsha wewe shujaa, amka, nenda kachunguze kwenye ukoo wako. Je, unaona kuna vitu gani ambavyo unaviona kwamba havifai? Yani unaona kabisa hata kwenye maisha yako wewe pia vipo, kwa sababu wewe umetoka kwenye huo ukoo, basi na wewe kuna baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa vinajitokeza kwako, kama umaskini, uchumi pia unakuwa shida, na mambo mengine mengine ambayo unakuwa unayaona.
Na unabaki kulalamika tu, unamlalamikia kiongozi, unamlalamikia Mama Samia, unalalamikia viongozi, lakini kumbe shida ipo kwenye ukoo wako. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kuchukua hatua. Muombe Mungu akusaidie. Amua tu, amua, Mungu atakusaidia. Nenda kavunje mti wa ukoo, nenda kavunje mti wa ukoo. Tena amua kabisa hata uingie kwenye mfungo kwa ajili ya kuombea mambo haya ya ukoo, kukataa mambo ya mizimu, ili Mungu akusaidie, akuonekanie kwenye maisha yako. Kwa hiyo ninakupenda sana wewe shujaa unayenisikiliza. Amka, ninakuamsha kwa ushindi sana. Watu wengi sana wanakuwa wanateseka na unashangaa kuna wakati basi wengine wanakuwa wanakufa kabla ya wakati wao. Lakini pia kuna wengine ambao ndoto zao zinakuwa zinaishia njiani. Kwa sababu gani? Kwa sababu mambo ya ukoo yamechukua nafasi. Mti wa ukoo umekuwekea limitation kwamba watu wote ambao wamepita kwenye ukoo huu, ninataka hela kushika mwisho ni 500,000 au mwisho ni 1,000,000. Basi wewe utakuwa unajaribu sana kila mbinu yote ambayo unataka kushika hela kuanzia 2,000,000, haiwezekani. Na hata kama basi ukibahatika kupata, kuna chochote ambacho kitakuwa kinatokea, unashangaa hela unakuwa unatumia kwa namna hiyo, kama ni vifo au ni magonjwa au ni shida yoyote ile inaweza ikatokea, basi hela zile unakuwa unazitumia ovyo ovyo, na mwisho wa siku unakuwa unajishangaa, mbona nilikuwa nimepiga hatua 10 mbele lakini nashangaa nimepiga hatua 20 nyuma. Unakuwa unajiuliza kwa namna hiyo, unashangaa mbona hela zangu najikuta nakuwa natumia lakini sielewi kitu ambacho natumia. Kwa hiyo unakuwa unauliza sana mambo mengi, wengine wanakuwa wanasema chuma ulete na mambo mengine mengi ambayo watu wengi wanakuwa wanaongea. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kumwomba Mungu. Chunguza tu kwenye ukoo wako, kuna vitu tu utakuwa unavijua, kwa sababu kila mtu ambaye amezaliwa basi kuna ukoo ambao ametoka. Na kumbuka kwamba kwenye kila ukoo kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kuvichunguza hivyo, na mwisho wa siku ukishavijua basi nenda ukaingia kwenye maombi, Mungu akuonekanie. Kama unaona kuna umaskini basi ukatae kwamba wewe hautakuwa maskini, wewe na watoto wako. Basi ninakuamsha kwa ushindi wewe shujaa. Mungu akubariki. Karibu katika vipindi vinavyokuja. Asante sana, ninakupenda.